Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ali Maua Kijitonyama jijini Dar es Salaam Bwana Mneka Hamisi amesema kitendo cha wananchi kutupa taka kwenye mto Ng'ombe kimesababisha daraja lililopo katika mto huo kudidimia, jambo ambalo ni hatari hasa pale mvua zitakaponyesha. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema daraja hilo limegharimu serikali fedha nyingi na hivyo hatokubaliana na kitendo hicho, na kwamba sasa atalazimika kuweka askari wa ulinzi shirikishi ili kuwakamata na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria ili wachukuliwe hatua zaidi.
Kwenye mto Ng'ombe bwana, mto unazidi kwa juu na serikali imegharamia sana pale ile mto Ng'ombe, na mara nyingi sisi tulikuwa tunapata mafuriko, lakini toka serikali imegharamia maji hayafiki pale, lakini sasa anaanza kufika kwa sababu mto unakuja juu kwa ajili ya takataka.
Hili mtalidhibiti vipi?
Kulidhibiti kwake ni kuambia sungusungu wangu sasa waanze kulinda ule mto sehemu yangu. Nafikiri itakuwa vizuri zaidi. Na ya pili ni kuwaelimisha wananchi kwamba swala hili silo, tunafika mahala sasa tutaoneana aibu, mimi nitatimiza sheria. Unaona, ndio hilo tu.
Ni kwamba kitu kinachosababisha wananchi kutupa taka kwenye mto wa Ng'ombe kwanza ni ukosefu wa elimu. Lakini katika sio kwamba tumeshindwa, na vile vile ni kwamba ukiachana na elimu vile vile sheria, kwa sababu sheria, tuseme sheria katika usimamizi wa sheria haujawa mkubwa. Na ukitazama upande wa mazingira katika eneo la mto wa Ng'ombe ni kwamba watu wanatupa taka. Tumejaribu kuona nao, kuwapa elimu, lakini tukaona kwamba bado sheria inatakiwa isimamiwe vizuri. Kwa sababu endapo sheria itasimamiwa kuona kwamba udhibiti wa utupaji taka unasimamiwa vizuri, hii swala tutatatuliwa. Na kweli kuanzia juzi hivi karibuni uongozi wa kata ulikuja ukaweka mikakati, na ninaamini kabisa kwamba hii swala la utupaji taka katika mto wa Ng'ombe utafanikiwa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kamishna mkuu wa chama cha Skauti nchini Tanzania Bwana Abdul Karim Shah amewataka wazazi kuwahimiza vijana wao kujiunga na chama hicho ili wafundishwe maadili mema ambayo yatasaidia kumjenga katika siku za baadaye. Kamishna huyo mkuu wa Skauti nchini amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhi vyeti kwa wahitimu wa darasa la 7 wavulana wa shule ya msingi ya Al-Muntazir.
Mimi naamini wengi wao wataendelea na elimu ya sekondari, kwa hivyo na kule scout ipo, kwa hiyo waendelee. Na sisi sasa hivi tumetayarisha walimu wazuri ambao wana maadili mema. Unajua zamani scout miaka 10 iliyopita kidogo tulikuwa na mchafuko mchafuko, watu walikuwa wanafanya scout kama eneo la biashara, lakini sasa tumetengeneza na tunakagua kwamba, na tuna program ya kukagua kila group scout leaders kwa eneo lake, lazima tukamkague anafundisha vipi. Kwa hiyo na sisi tumetengeneza team ya ma inspectors kwenda kufanya inspection au kwenda kusimamia pale watoto wanapofundishwa wanapokuwa kambini, basi huwa tunatuma team za kwenda kufanya ukaguzi. Je, yale mafunzo ni kweli tunayotaka kuwapa wanafanya? Je, tabia njema wanakuwa? Maanake sasa hivi kuna tatizo hili la bugdha dhidi ya, yani unyanyasaji tu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Chama cha siasa cha Alliance for Democratic Change ADC kimeitaka tume ya uchaguzi NEC kuwasilisha mapema taarifa za uchaguzi wa marudio katika maeneo mbalimbali nchini ukiwemo ule wa kata ili vyama viweze kufanya maandalizi mapema. Akizungumza na Kurasa jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa chama hicho Bwana Doyo Hassan Doyo amesema kadri taarifa kutoka tume zinavyochelewa huwanyima fursa ya kufanya maandalizi ya uchaguzi, ikiwemo kutafuta wagombea ndani ya chama hicho pamoja na kukosa muda wa kutosha wa kuwanadi wagombea wao.
Lakini kingine ambacho tunacho, tunawasiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhakikisha kwamba nafasi ambazo ziko wazi tuletewe taarifa ili tuweze kujipanga na uchaguzi wa marudio wa chaguzi mbalimbali ambazo zinafanyika katika nchi yetu. Lakini sasa tume imekuwa kimya. Tandahimba kuna kata moja, Arusha kuna kata 6, Kilimanjaro kuna kata zaidi ya 8.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.